Ile nchi ilikuwa na amani, ile nchi ilikuwa ndo watu tunakimbilia kule, ile nchi moja mbili tatu, kusikiza majirani zetu watu gani wanatukana. Hiyo yote ni nini? Ni sababu gani? Kwa nini?
Kwa sababu ujinga.
Miaka ya nyuma, miaka yote ya nyuma kulikuwa kuna upinzani. Nakumbuka ile 2015 mimi nilikuwa Mwanza, upinzani ulikuwa mkubwa sana. Kipindi hicho alikuwepo alikuwa anagombea Magufuli pamoja na Edward Ngoyai Lowassa.
Lowassa.
Na kampeni ilikuwa ni nzuri yenye furaha, kila mtu anatoka na watu wake kufanya makampeni yao,
Na watu walikuwa ni moto, ulikuwa ni moto, ulikuwa ni moto.
yani very nice.
Wanaume walikuwa wanakoroma, mwanaume anakoroma huku, mwanaume anakoroma kule, lakini hatukusikia tu huyu amemzuia mwenzake. Na kipindi hicho rais alikuwepo ni Kikwete, Rais Kikwete, na hata ile 2000 na acha 15 na 10 Kikwete na yeye hata na alikuwa Kikwete na huyu Bodi Silala kama sijasahau, hakusikia kwamba eti chama fulani kimefungiwa au nini. Mambo yalikuwa vizuri, kila mtu atafanya anavyojisikia, kila mtu ataongea anavyoongea, watu walipakana. Ndio maana ya siasa. Siasa ni mchezo wa maneno, wa ulimi. Siasa ni mchezo wa ulimi, ndio siasa. Siasa sio maana ya siasa, yani ni mdomo ndio unatakiwa utumike. Leta proof zako, waoneshe watu kwamba jamani, huyu hapo ni mwizi. Yaani ndio, yani siasa maana yake ni kuchafua wewe, nijisafishe ili mimi nipite. Ndio maana ya siasa. Ukiangalia nenda angalia Marekani, Donald Trump pamoja na nani na Biden walichokifanya. Hadi Biden kwa sababu ya nani zikawa mbaya, akabidi atoke aachie, amwachie yule wa chini yake Kamala. Kwa sababu ya kuonekana sasa yeye sifa zake zimekuwa chafu zaidi, hawezi kugombea. Akigombea tu atakiangusha chama chake. Akakubali, akainua mikono juu. Ile ndio siasa. Siasa ni mchezo wa ulimi tu. Yaani siasa ni mchezo wa ulimi. Chafua ni kuchafue, chafua ni kuchafue, chafua ni kuchafue. Mwisho wa siku sasa wananchi ndio wanasema nani mwenye nani mwenye kidogo ana angalau kidogo anaweza katuongoza. Sasa ukizuia ulimi, unauzuia ulimi usiongee, unasema kuna siasa. Hapo hakuna siasa. Tumezuia ulimi, tumezuia ulimi na siasa.
Huo ni udikteta.
Na siasa ni ulimi, siasa ni mchezo wa ulimi, ndio maana ya siasa. Sasa ukishauzuia ulimi usiongee, ina maana sasa unataka nini? Hautaki siasa.
Mr. Oneni, unavyosema ulimi unazuiwa, hem fafanua kidogo kwenye hilo kuzuia ulimi ni vipi yani ulivyokusudia?
Mimi mwenyewe naona pia, mimi mwenyewe naona sijamuelewa nini anataka.
Haya, nani kila mtu ameona issue ya aliyekuwa anataka kugombea ACT Wazalendo Mpina, si ndio? Chama mmoja miongoni mwa chama chao, yule dada yule alifanya nini? Alipeleka mapingamizi kwa sababu Mpina tayari alikuwa ashakuwa na nguvu kwa aina fulani hivi, si ndio? Mpina alikuwa tayari ashakuwa na watu nyuma yake tayari. Mpina alifanya nini? Alitolewa. Tusizungumzie basi Chadema kwa sababu Chadema wenyewe walikataa. Wenyewe Chadema walikataa kwamba sisi no reform no election, na wana sababu zao za msingi. Na ukiangalia Chadema wana watu wengi, ni kweli wana watu wengi. Haya, Mpina naye alikuwa hajajizolea. Sasa Mpina amezuiliwa. Kuzuiliwa pale ni nini maana yake? Si unauzuia ulimi? Maana kilichomponza Mpina ni siku ile baada ya kusema kwamba siku nikipitishwa tu na nini na chama kugombea, na ni yangu ya kwanza ni ya kwenda kuumbua.
Hicho ndicho kilichomponza nani? Mpina. Ndio maana nimesema ulimi unazuiliwa. Haya, ukiachana hao, kuna wakosoaji wengine wa nje tu, watu wengine wa nje wanaojua madhaifu na mapungufu yanayoendelea nchini, wakizungumza wanaminywa. Tunamjua sisi wote hapa, tunamjua Polepole. Haya, sisi wote hapa tunamjua Gwajima. Gwajima mlimuona ama Polepole mlimuona ama huyu Mpina mlimsikia alishika silaha? Alishika kisu. Si alitumia tu ulimi, ambao ndio siasa. Sasa mimi nimemaliza.
Okay, tumekuelewa. Floki, unataka kuongea tumpe Hilmi?
Mi nataka nimwambie huyo unene mlimi ulimi pia una makosa.
Okay.
Ndio maana siku tokumkuta wewe mkeo katongozwa na jamaa hajashikiwa silaha la nini, unakuwa pia unanuna.
Okay, sawa. Hapo hapo kidogo. In general hiyo, au sio? Kaka zangu, ndugu zangu, kama hujui kitu, akitokea mtu au kiongozi wako akikwambia wewe nyamaza, hujui chochote, hiyo iko sawa au haiko sawa kwenye uongozi? Wewe hujui chochote, nyamaza. Tufanye kama mimi ndo raia alafu ndo kiongozi yaani tuseme kiongozi wangu mimi ananiambia wewe hujui chochote, nyamaza.
Haya, hilo swali tunamwachia Hilmi, atatoa maelezo na atalijibu na hilo swali kabisa.
Ina make sense kweli? Na nyamaza vipi? Yaani unataka niendelee kuwa sijui? Niendelee kwamba
Kuuliza sio ujinga.
Ya Yasir yani nauliza alafu unajibu.
yes. Yeah, yani ukiniambia kama we kiongozi wangu unaniambia kwa mfano leo tumpe madaraka master hapo, alafu yeye ndo kiongozi anamjibu raia wake, we hujui chochote, nyamaza. Mimi siwezi kunyamaza, nataka kujua.
Yasiri,
Yasir, tule basi tukujibu.
okay, tuongee basi kidogo kiungwana, sawa?
Kiufupi inakuwa sio busara kumjibu mtu kiswali jibu kama
Naomba kidogo. Roki.
Yaani mifano juu ya
hilo.
Okay, Yasiri.
mifano, mifano ina maana. Unajua kama subiri kidogo, unajua kama mfano una maana kubwa sana. Mfano huo huo unaotolea una maana, make sense kwenye mfano ambao unaosema. Mimi najichukulia tu ndo raia, wewe ndo kiongozi wangu. Kiongozi wangu ananiambia sasa, wewe hujui chochote, nyamaza. Alafu wewe ndo raia. Na kuchukuliaje wewe kama kiongozi?
Okay, Yasiri, mimi nataka najua unanipoint mimi, naomba sasa nikujibu basi kiungwana. Ni hivi, wewe kiungwana.
Jibu kiungwana, rekebisha hiyo kama kiongozi.
Okay. Naomba nikujibu kiungwana.
Yasiri
Hakubali.
Ni hivi, shida
unakachi.
Yeah.
ni hivi, unasikia Yasiri?
Hakubali hivyo Yasiri.
Ano,
Mimi ni
So Yasiri.
airekebishe hiyo kama kiongozi kwa
ngoja.
Yasir.
mfano, lakini
Na hiyo Yasiri imesikirilishwa.
Okay, najibu kiungwana. Nasema hivi Yasiri, kilichotokea muda ule ni kwa sababu wewe uliingiza neno juu, haukusubiri nimalize mpaka mwisho. Sikumaanisha kwamba nyamaza, kwa maana kwamba eti kukaripia eti unyamaze. Mimi nilikuwa naendeleza, nilikuwa sijamaliza maneno yote ambayo nilikuwa nataka kuzungumza. Lengo langu nilikuwa nataka nikwambie hivi, kama hujui kitu na umekuta watu wanazungumza hicho, na kama unataka kukifahamu, ni afadhali unyamaze, usikilize kwanza.
ninyamaze.
Tunaona hapa kuna watu 110.
Sasa kama nimesikiliza kwa muda mrefu bado ninyamaze tu?
Ngoja kidogo, ngoja kwanza kidogo Yasiri, subiri kidogo basi, tunaongea kidogo.
Kama nimesikiliza kwa muda mrefu bado ninyamaze tu?
Okay, ngoja basi kidogo. Hapa kuna watu zaidi ya 100, tulikuwa kuna watu 102. Tulioko hapa juu ni watu ngapi? Watu 9 ndio tulioko hapa juu. Anayeongea zaidi ni wewe,
Kwa nini?
na wewe unaongea zaidi kuliko watu wote hapa, lakini
Kwa sababu nauliza maswali au
Kwa sababu unataka kujua.
pia wewe pia ndio unayesema kwamba wewe pia ndio unasema ngoja sasa, wewe pia ndio unasema haujui.
kwa sababu nataka kujua?
Sasa kama wewe ngoja, acha subiri basi nimalizie.
Sasa kama sijui usiniambie nyamaza, nataka kujua, nikuulize. Yaani unajua uongozi, no, unajua uongozi uko hivi.
Jamani, yani tunarudi square one. Nisikilizeni, yani tunarudi square one. Hii issue ilikuwa imeshaisha.
Bana
Uongozi kama
Yasiri,
Yasiri unaturudisha nyuma
hujapewa challenge za
kiungwana na kujibu
bwana.
maswali, huwezi kuwa kiongozi bora kaka.
basi kiungwana, nisikilize basi hata okay, nisikilize hadi mwisho.
Onene, hebu
Kaka,
Okay, nisikilize hadi mwisho.
potezea.
ili wewe uwe kiongozi lazima mimi nikuchallenge kwa maswali.
Nisikilize hadi mwisho. Nisikilize basi hadi mwisho. Okay, nisikilize basi hadi mwisho. Nisikilize basi.
Ukishindwa kujibu maswali ukapanic, Ukaniambia nyamaza wewe nisikilize
Oneni.
Okay.
mimi. Huo ndo